Kutoka Kisii, kutoka Kisumu, kutoka Kenya mzima. Wapi nduru ya MCAs wetu? Sijui kama tumekubaliana, waheshimiwa, Karanja aongee kwa niaba yenu. Mmekubaliana?
Sasa mzungukie, sasa tumekuja Wamunyoro. Your Excellency Rigathi Gachagua na watu wote ambao mko hapa. Hii ndio tunaita jeshi ya mashinani ambao ni MCAs. Your Excellency, sisi tumekuja hapa kwa sababu wakati tulienda State House tulidanganywa. Your Excellency, sisi tuliambiwa ya kwamba Ward Development Kitty tutapewa. Mpaka sasa tunaigoja kama Roho Mtakatifu haijakuja. Your Excellency, wakati kura zinatafutwa, MCAs ndio huwa wanatafutwa. Currently, Your Excellency, watu ambao ni wabunge wamenyanyasa MCAs hapa Kenya. Wamechukua pesa za mabarabara, wakachukua pesa za bursary, wakachukua kila kitu. So Your Excellency, sisi tumekuja hapa kwa sababu moja. Number one, wakati serikali inafomiwa, lazima MCA wawe. Wakati serikali inafomiwa, lazima tuwe. Hiyo mambo yote tumeitisha. Hata wakati tuliuliza mishahara, huu mshahara hatukuwa tunauliza tukatairi. Hiyo mshahara tulikuwa tunauliza kwa sababu inasaidia watu kufanya nini? Na kwa hivyo tunasema ya kwamba kama hatupewi ikae, lakini serikali ijayo lazima muhakikishe mambo iko. Mwisho tumesema hivi, sisi kama MCAs, sisi tumenyimwa kila kitu. Kwa hivyo sisi ndio jeshi ya kwanza ya kusema nani aende. Tumesema nani aende? Bas, sasa hiyo ndio tumesema. Na kumbuka Methu, tuliambiwa ya kwamba State House kumeondolewa pombe. Si mlisikia? Na kama hakuna pombe, mbona watu wanafanya kama walevi? Na mwisho tukaambiwa ya kwamba hawa wachungaji wako hapa na Methu. Wakati wachungaji nyinyi mlituambia ya kwamba tuangalie hapa. Nyinyi mlimwagilia mtu, mkamwagilia mafuta. Sasa akijimwagilia oil, mnamfanyaga namna gani? So sisi tumefurahi sana na tuchungwe. Asante sana.
Haya, kabla MCAs waende, nataka wote mkae nyuma yangu ndio mpigwe picha na His Excellency. Lakini mkae nyuma yenu. Nyuma yangu. Hapana, nyuma yangu kwanza. Ndio niite His Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua aje apigwe picha na sisi. Sorry?
Hapana, hapa ndio mzuri, hapa. Hapa, hapa. Hapa, kuja.
Haya, karibuni sana, karibuni sana. Haya, asante sana. Nimeambiwa tunataka kuwa recognize na region very quickly, lakini watu wa Mount Kenya wote wakae kwa sababu nyinyi wote tumeshakuwa recognize. Wale wengine ndio tuwaone. Wapi watu wa kutoka Western? Aya, MCA kutoka Kajiado, watu kutoka Narok, watu kutoka Bungoma, mwingine kutoka Nyamira, mwingine kutoka Busia, wengine kutoka Kitui. Asanteni sana. Thank you very much, my members of County Assembly. Na kutoka, huyu anatoka Sugoi. Na wewe mtu ya Sugoi, sijui kwa nini mlituletea mtu mbaya namna hiyo. Asante sana. Thank you very much. Wapi nduru ya MCAs wetu? Hawa ni jeshi yetu ya mashinani na wamefanya kazi mzuri sana, sana, sana.
Niko na speaker kutoka Nyeri, kutoka Nyandarua, any speaker who is here. This is your opportunity. Kwa niaba yenu speaker wa hapa aje awakaribishe. Namba 1, mara ya pili, mara ya kwanza, mara ya kwanza. Very quickly, Gichuhi, just.
Your Excellencies, ambayo mko hapa mkiongozwa na His Excellency the Second Deputy President and your spouse, viongozi wote na marafiki zote wote ambao wamefika hapa, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Wamunyoro eh, Wamunyoro ah, Wamunyoro eh, Wamunyoro ah. Kwa majina yangu ni James Gichuhi Mwangi, Speaker wa County Assembly of Nyeri. Before niseme jambo moja, nitamwalika Speaker wa Nyandarua aseme kitu.
Asanti sana. Mimi naitwa Wachira Waiganjo, Speaker wa Nyandarua. Ningetaka kusema hapa ni table room ya Rigathi Gachagua, Nyandarua ndio bedroom. Na sisi kama viongozi wa County Assembly tumekataa kuuziwa uoga. Mnataka Kasongo aende nyumbani? Can as many as of that opinion say aye? Ameenda, si ndio? So sasa tungoje 2027. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana, protocol zote zikifuatwa. Kwa majina naitwa Douglas Mbilu, Speaker wa Bunge ya Makueni. Tumefika huku leo Wamunyoro na tumependa Wamunyoro tukiongozwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mnataka waungane wafanye kazi pamoja? Basi mimi kama second term speaker siwezi kuacha hii mkutano yote hii mbunge hii kabla kuweka swali. Niweke swali? Are you ready to vote? Will as many as of the opinion that Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, and Linturi work together to form the next government, say aye. Understanding order number 1, the ayes have it. There is no need for any question. Thank you.
Asanteni sana. I'm very sure today kuna mtu anatazama runinga na amekaa na tissue paper. Si mnajua ni nani? Mnajua ni nani? Nani huyo? Kasongo must. Kasongo must. Lazima Kasongo akue term moja peke yake. Sisi zote tunataka kuona hawa viongozi wote waungane na 2027 tukuwe na kiongozi mmoja. Tumekubali hiyo? Will as many as of that opinion say aye? The ayes have it.
Asante sana. Huyu ni Mheshimiwa Joel Kairu, alikuwa speaker wa Nakuru. Wapi makofi yake?
Asante sana. Si afadhali nisalamiane pia mimi kama wale wengine? Unajua, once a speaker always a speaker, tunaitangwa emeritus. Kwanza niseme nashukuru sana Mheshimiwa Deputy President of the People na Mama Dorcas. Umesema hii nyumba iko open. Si amesema hivyo? Lakini nataka nimwambie kuna wenye wamekuwa wakiweka gates. Mimi niko hapa leo courtesy ya His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Ndiye aliniambia nimsindikishe nimlete hapa. Mimi ni mtoto wa hii nyumba, lakini kuna wale wameweka gate kwa hii nyumba. Kwa hivyo Methu, ujue kuna wale na kazia wengine pale nje. Mimi nataka kusema nina furaha sana kuona hawa viongozi wote wameshikana hivi. Na ombi langu ni moja, tusishikane hivi kufika pale mwisho tuachane. Ninaomba tu tukae kitu kimoja mpaka mwisho. Wangapi wanasema tukae kitu moja mpaka mwisho? Are as many as that opinion say aye. There's no contrary opinion. Thank you so much. God bless you.
Asante sana. Unasikia maspika tu wanaweka maswali, kila mtu anasema aye. Na uzuri nyinyi mnajibu sawa sawa. Na mimi nasikia mkipandisha sauti huko State House, Chai inaonja mwarobaini. Akionja chai anasikia ni kama mwarobaini anakunywa. Na ile message ambayo umepata kutoka kwa wananchi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.